Asante kwa kuendelea kwa nasi. Karibu tupitie magazeti mbalimbali katika kurasa za mbele leo Julai 20. Nini ambacho kimeandikwa? Na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi. Kubwa, agizo la polisi lazua maswali na ni la kuwataka wanasiasa mawakili kufika kwenye ofisi za upelelezi kwa madai ya uchochezi. DCI Kingai azungumza na Mwananchi, asema ni utekelezwaji wa agizo la Waziri Masauni, huku Nape naye awaka. Na kuna nukuu hapo good luck kutoka kwake Ramadhan Kingai.
Naam kabisa, nukuu inasema sisi hatujawaita watu kuwahoji kwa ajili ya mkataba, umma ukae ukielewa hivyo. Katiba imetoa uhuru wa kweli wa kutoa maoni, lakini hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kuvuka mipaka. Haya ni maneno ya Ramadhan Kingai, mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai. Lakini zipo taarifa nyingine hapa, ikiwemo taarifa ile ambayo imekuwa gumzo ya anayedaiwa kichaa au wa padri nje ya kanisa, na hii imetokea huko Karatu. Jaribio la kusuluhisha malumbano kati ya mlinzi na mtu anayedaiwa kuwa na tatizo la afya ya akili limesababisha kifo cha Padri Pamphil Nada, paroko wa parokia ya Bikira Maria Malkia wa Mitume huko Karatu. Hali ni tete Kenya, mahasimu wa Ruto na Raila waonywa, mahasimu Ruto na Raila waonywa. Lakini katika jarida la uchumi, kwa nini vigumu kuachana na matumizi ya mkaa nchini, utapata zaidi hapo. Lakini taarifa nyingine hapo inasomeka Samia amtumia salamu na fedha anayekumbatia watoto njiti hospitalini. Kesi za mikataba ya kimataifa za shtua wadau na watoa njia.
Haya, hayo utayapata katika gazeti hilo la Mwananchi hii leo Julai 20. Tugeukie Nipashe kubwa, paroko auawa kikatili kanisani, muuaji naye auawa na wananchi, na habari zaidi inaendelea katika ukurasa wa pili, lakini taarifa ya kusikitisha. Nipashe naandika Nape amvaa Lissu kisa lugha dhidi ya Samia. TMA yahadharisha El Nino, mikoa 9 yatajwa kuathirika. Ushirikiano Tanzania na Ufaransa waongeza watalii, na Mkenda amulika ubora wa vyuo vikuu. Lakini Nipashe naandika pia lugha yasababisha mahakama kuamuru kesi aliyehukumiwa kunyongwa hadi kufa kusikilizwa upya, na waajiri sekta binafsi watiwa kibano kima cha chini cha mshahara.
Haya, sasa tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Nipashe. Sasa ni Habari Leo ambayo kubwa inaandika kuhusu Chongolo na Kitila pamoja na Umi watoa somo.
Naam, hiyo ndiyo taarifa kubwa, lakini nyingine lakini inahusiana pia na masuala ya uwekezaji wa bandari. Nape asema Watanzania wanastahili huduma bora, mawasiliano. Tume yapingwa kuondoa ma-RC, ma-DC kukamata. Ni miongoni mwa yale ambayo utayapata ikiwa ni mapendekezo yaliyotolewa na Tume ya Haki Jinai, lakini baadaye pia tutakuwa na mjadala wa kina kuhusiana na hilo. Hakuna uhaba wa mafuta nchini, wakala wasema hivyo. Licha kuwa kumekuwa na ripoti pia mbalimbali kuonekana mafuta kutokuwepo katika baadhi ya vituo. Na amenukuliwa hapa Jakaya Kikwete akisema niliwekeza kwenye mkongo kukabili rushwa. Watoto watatu familia moja wafa wakivua samaki. Padri auawa kwa kupigwa chuma kanisani. Mtumishi aliyeuawa aagwa Kilosa na kuzikwa Moshi, huku Umoja wa Afrika ya muunga mkono Tulia urais IPU.
Haya, tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Habari Leo, Uhuru ambayo inaandika kuhusu Chongolo azidi kutema cheche suala la bandari.
Naam, hiyo ikiwa ni taarifa kubwa. Kilio cha wananchi cha sikika na serikali yafanyia kazi malalamiko ya gharama za mawasiliano kufanikisha huduma bora. Na pia anika mikakati kutatua changamoto zilizopo ikiwemo nchi kurusha angani satellite. Ulega atangaza kiama wafugaji wanaoingiza mifugo shambani. Kigogo wa polisi mbaroni tuhuma kukutwa na mirungi. Koti ya amuru kesi ya mauaji kusikilizwa upya. Paroko auawa kanisani, lakini jiji la Dar es Salaam kupangwa upya huduma kwa wananchi.
Sawa, tukiwa tunamalizia tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuone kuna nini. Wamachinga anaandika Kikwete akoshwa na uongozi wa Samia, wanafunzi adaiwa kufariki baada ya kupigwa na mwalimu. TANROADS yakamilisha ukarabati wa maboresho ya Tanzam Highway Moro kwenda Iringa. Lakini DC Msando awashukia wanasheria wanaofoka kisa uwekezaji wa DP World. Rais Samia amwonyesha upendo Mariam, na taarifa nyingine pia utazipata katika kurasa za ndani za gazeti la Wamachinga. Tumalizie na Zanzibar Leo ambayo inaandika kuhusu najivunia umahiri wa Dr. Samia. Ni maneno ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. JK ataja vikwazo vya demokrasia barani Afrika. Ruto afanya mazungumzo na kiongozi wa Sudan. Huyu ni General Burhan. Lakini walioomba ajira ZRA waitwa kwenye usaili. Zaidi katika ukurasa wa 9.
Miongoni mwa taarifa ambazo zimekuwa kubwa na za kusisimua ni kuhusiana na taarifa hiyo ya Mariam, mama huyu ambaye amekuwa akisaidia kukumbatia watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati. Na amekuwa akifanya hivyo, alisema tangu mwezi wa 3 mwishoni mpaka hivi sasa, na ni kitu ambacho unapata kujifunza mengi pia kuhusiana na matendo hayo ya huruma.
Kabisa, kujitolea, na alikuwa anajitolea bila kutarajia chochote.
Haya, ni jambo jema na ni vyema pia kuendelea kufanya hivyo. Tunahitimisha hivi kwa sasa katika chapa za leo.